Kwenye kijiwe changu cha stesheni kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo na burudani. Niko na mzee wangu Chembela, lakini jirani yangu hapa shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ni furaha baada ya kuiona timu yake inaingia katika hatua ya fainali. Mzee Chembela anamwambia yote unayofanya mimi ramani nilishaichora ya wewe kuelekea huko. Kwa hiyo ilikuwa ni wewe tu kuchukua na kupitisha kwenye zile njia ambazo nimepita mimi niweze kufika. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima upo?
Mimi niko sawa kabisa, kama chuma, kama chuma. Mimi nashukuru ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Samia, umeona timu mbili kazipeleka, lakini nahitaji nimpelekee ujumbe mmoja huu fulani. Ngoja, nahitaji nimpelekee huu ujumbe. Yeye ametoa pesa ili kukarabati uwanja, lakini uwanja hauko sawa. Je, ametuma watu kwenda kuuliza kwa nini uwanja hauko sawa? Tuachane na hayo mambo ya unazi wa Simba na Yanga. Ule uwanja hauko sawa.
Uwanja huko
Uwanja unakaa maji. Kwanza hilo namwambia kwa sababu yeye ni mwanamichezo. Uwanja unakaa maji. Inakuwaje pesa zimetolewa utengenezwe uwanja, uwanja unakaa maji, inakuwaje? Aunde tume ikafuatilie lile swala. Umeona? Ukarabati huo ukarabati gani? Sisi tulikuwa tunapewa sifa kwamba tuna uwanja mzuri na wa kimataifa. Umetoa pesa ukarabatiwe, maji yanabaki mule kama mtumbwi wa kutoka Rufiji. Inakuwaje?
kama
Mtumbwi unapita kutoka Rufiji. Inakuwaje? Uwanja unakuwa hivyo? Hilo moja. La pili, kuhusu masuala ya Simba, mimi ni Simba nawapongeza kwa sababu washaingia fainali na walipofika wao na mimi nimefika. Nilipofika mimi mwishoni wao hawajafika. Kwa hiyo wajiandae na wao wafike mwishoni wa safari yao, kwa sababu pale bado hawajafika. Kuna kilomita kama 15. Kuna kilomita kama 15 hazijamalizika. Kwa hiyo hizo kilomita 15 wazifanyie kazi ili wafike pale.
Wazifanyie
Kazi ili wafike.
hapo, haijaisha bado.
Haijaisha bado, kilomita 15 zipo za kutembea. Unaweza ukafa katikati au unaweza ukafa mwisho.
Bwana, kabla sijarudi kwako nataka kusikiliza maneno mawili matatu kutoka kwako. Umeiona Simba kutinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Mimi naiona.
Umeiona imeingia fainali?
Ndio.
Mzee wangu mara ya kwanza kabla sikuweka kipaza aliniambia na kuninongoneza kwamba ramani tulianza kuichora sisi, mkakabidhiwa ramani muweze kuingia kule ambako mnakokutaka. Mnaona walifanya hivyo na nyinyi mmefanya hivyo. Ramani mliichukua mkafuatisha walichokifanya
Kwanza cha kwanza sisi hatupendani, Simba na Yanga.
nyie.
Sisi Simba na Yanga hatupendani. Kila mtu anafutia kamba upande wake. Kwa hiyo kama akasema hivyo ni yeye. Na mimi nafutia kamba upande wangu.
Wewe muelewe.
Yeye ni yeye, mimi mimi. Kwa hiyo kila mtu atatetea upande wake. Mimi cha kwanza namshukuru Mama Samia.
Mnamo mwaka
Katupa ndege. Tumeondoka na ndege ya Mama Samia. Tumebeba mashabiki wetu na viongozi wetu wote. Hizo ni kwanza cha kwanza cha kumshukuru Mama Samia. Cha pili, nausifia sana uongozi wa Simba.
Unausifia
Uongozi wa Simba kwa usajili waliofanya. Wewe acha blaza.
huu Elie Mpanzu
Sio huyo tu, kuna Musa Kamara. Jana umemwona alichokuwa anakifanya.
poteza muda,
Sio kupoteza muda. Yaani yule, yani kwanza mchezaji wa nje huwa ana akili sana.
mchezaji wa nje.
Cha kwanza blaza, angalau mchezaji alikuwa anacheza jana.
Hatuthamini vya
Umeelewa? Mtu anajua anapoteza muda. Alafu mwisho wa siku mwenzie anamfuata, anamponyeza, anamwambia wewe, mimi na akili. Usione mimi napoteza muda, mimi na akili. Wacha wacheze mpira, sisi dakika 90 zitaisha.
Mzee wangu nimekusikia ukinong'ona hapo mzee.
Nasemaje? Mimi nimewaambia hao wakazae kule, akasema kwa nini umetuambia tukazae? Sasa hivi yeye keshawaponda Watanzania wote. Kamara anamwambia ndio yeye bora.
Mimi sijamaanisha hivyo. Yeye ndo kaniambia.
Kasemaje hapa sasa hivi? Kasemaje? Wachezaji ana akili. Ina maana kama ukiwaambia wako 11, ukimwambia Chembela ndio ana akili sana, walobakia. Ndio maana tunakurudia tena. Manara alisema wenye akili babake na Mheshimiwa Kikwete. Sasa yeye yule alowaambia kwamba hao wawili ndio wana akili, walobakia wana akili, kaja huku huku kwenye watu wasiokuwa na akili. Umeona hiyo? Sasa na wewe leo umetamka hilo hilo.
Mwenye akili Simba nzima Kamara tu. Kwa sababu umesema kenda kaambiwa anyanyuke, akaambia mimi nina akili timamu na wewe umepata. Kwa hiyo walobakia wote bogus. Mimi nasema kweli, na muunga mkono sawa.
Kamara.
Na muunga mkono hilo sawa.
Kwa hiyo Simba wenye akili,
Wachezaji waliobakia wote wa Simba hawana akili.
wachezaji wote wa Simba hawana akili.
Hawana akili. Ndio maana mimi nimewaambia wakazae.
Yeye ndo kanukuu hivyo.
Kazae.
Yeye ndo kanukuu. Hayo yani hiyo kusema tukazae.
Kasemaje? Mwambie arudie. Mwambie arudie. Mwambie arudie.
Hiyo anasema sisi tukazae.
Yeye anaikataa huyu.
Daza.
Mwambie arudie hiyo.
Daza. Hiyo anasema sisi tukazae. Yani hiyo. Yani sijui nimwambie nini mzee. Yani maana yake ukiona mtu anafanya hivyo.
Mwambie arudie. Wewe umetaka sisi tushindane. Mwambie arudie mada yake alosema kuhusu Kamara.
Huo ukiona mtu kauli yake anayoongea hiyo kuwa
Muulize anakwenda wapi?
Kwani kuhusu Kamara umesemaje?
daza. Yeye ndo kaninukuu hivyo.
Kuhusu Kamara kasemaje?
Lakini umeizungumza wewe.
Ndio nimezungumza, yeye ndo kaninukuu hivyo.
Wewe kasemaje sasa aseme?
Daza.
Simba nzima wachezaji mwenye akili nani?
Kamara. Mwambie arudie.
Ndivyo ulivyosema.
Daza.
Bana, mimi pale nimeambia nirudie karibuni mara 4 au mara 5.
Yeye ndo kaninukuu hivyo.
Mwambie arudie mada yake. Mwambie arudie.
Ila wewe ukuwa unamaanisha hiyo.
Mimi sikumaanisha kauli hiyo, ndo kaimaanisha, ndo kaifanyia hivyo.
Sasa na mimi sikumaanisha kwamba wale wanakwenda kucheza wanawake wanauchi.
Na wewe kumaanisha?
Sikumaanisha kama wale wanawake au binadamu wanazaa. Mimi nimesema Simba na Simba jike yupo.
Sasa mbona kuita ngua kauli toka mwanzo?
Si nimesema pale?
Umbe sababu.
Pale sijasema Simba jike azai. Simba jike anazaa. Na sisi unavyotuona sisi wote sisi tumezaliwa na binadamu mwanamke. Na huyo Simba unaosema Simba mwanamume kazaliwa na Simba jike.
Huo wimbo wa maendeleo.
Kwa hiyo hawezi kuzaa.
Kwa hiyo huyu Simba aloingia finali ni yupi sasa? Huyu Simba aloingia finali jike dume?
Simba jike. Simba jike. Simba jike.
Simba jike. Simba jike anakuwaje?
Simba jike ndio anakamata kamata nyama bwana. Dume lesi linakaa tu kama alivyosema huyu haana lolote. Kuna mtu mmoja tu ndio
Huo wimbo wa maendeleo.
Mtu mmoja tu.
Kuna mtu mmoja tu anaitwa Kamara, huyo ndio kichwa chake kinafanya kazi.
Na mchezaji wa nje huyo. Huyo mchezaji wa nje.
Walobakia tena mchezaji wa nje, walobakia wote hawana akili.
Kwa hiyo akina Elie Mpanzu na Kibu Dennis Shabalala.
Hawana akili. Wote hawana akili. Hawana akili zaidi ya nini ya nani ya goalkeeper Kamara.
Hii ndio wana Simba ambao wamezungumza. Bwana, mimi nataka tuzungumzie ubora ambao Simba ameonyesha hapo jana. Kila mmoja alikuwa akipiga hesabu na kuangalia wenge, pengine uwanja wa ugenini unaweza ukawa ni mgumu sana kwa mnyama Simba. Dhihari wakadhihirisha ukubwa wao wa kushiriki mara 5 mfululizo kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kukusanya zaidi ya alama 7 baada ya kuingia katika hatua ya nusu fainali kuelekea fainali na kuisogeza ligi yetu ya Tanzania kushika nafasi ya 5 tukilingana pointi na ligi ya Tunisia ambayo wenyewe inashika nafasi ya 6. Hiki anachokifanya Simba kwa ukubwa aliokuwa nao, unadhani ni dhahiri shahiri Simba anapaswa kwenda kujititimua na kuonesha makubwa yake ndani ya ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania?
Mimi nasemaje? Mimi nawapongeza Simba. Narudia tena. Nawapongeza Simba. Japokuwa Simba yenyewe mimi siipendi, lakini nawapongeza jamii walopokea furaha kutoka kwa Simba. Nawapongeza jamii waliopata furaha kutoka kwa Simba. Lakini Simba yenyewe mimi binafsi yangu ndani ya roho yangu haimo. Ukweli niseme,
Wao wanachokidai nyinyi mliwakimbia kutokana na ile booster kuiona inavyofanya
tuliwakimbia wapi?
uwanjani.
Uwanja gani?
Kwa Mkapa.
Si hapo kwa Mkapa.
Wao hatukuwakimbia.
Hamkuleta timu baada ya kuona ile
Sisi hatukuwakimbia. Ukiangalia kuna yani kwenye media anachosema Ahmed Ally na wanachosema nani mwingine yule nini huyu Mochacho, umeona hawa ndio wamekimbia. Hiyo nakwambia ukweli, wamekimbia.
Sio tu Mchacho, sema na Sam Simba pia. Na Sam Simba, kuna mtu anajiita Sam Simba.
Umeona? Wamekimbia. Sasa hilo swala la wao kukimbia watajijua wao. Sisi tushamaliza ile mechi, hatuiongelei tena. Nyinyi tu waandishi wa habari mnaiongelea ongelea, lakini sisi ile tushaimaliza.
Naogopa kuingiza booster kisa wamefika finali.
Nasema sisi ile tushaimaliza, hawana booster hawa ya kuingia kwa Yanga.
Kweli.
Nikupe mfano.
Zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Hawa anaiogopa Yanga huyu.
Sasa hivi tutamaliza kabisa.
Huko nje kote anasema anaiogopa. Na siku ile alikataa, alijua kwamba atazalilishwa. Na angezalilishwa ina maana hizi mechi za kimataifa angeharibu, kwa sababu watu wangekuwa hawakukubaliana na wao. Wangeharibu. Kwa hiyo akaona hapa pagumu hapa.
Kwa booster aliyokuwa nayo unafikiri ungekutana na wewe?
Hivyo wewe hebu niambie, watu watatu au wanne, defender nzima ina maaskari, anaweza kuwazuia Simba asiingie pale?
Hao watu watatu wa wanne wanaweza kuwazuia Simba asiingie pale? Sasa kwa taarifa yako, taarifa kutoka kwenye chombo cha usalama kimeonyesha, kimesema kwamba pale hapakuwa na taratibu zozote za fujo wala za hatari. Sasa wao Simba na wao TFF waseme hatari hii ilitokea wapi? Mwanalumango au Msanga? Hapo ndo watapajua. Na wameambiwa wasijipange hii mechi mpaka jibu litoke kwa kina bwana mkubwa huko duniani huko, dunia ya pili. Maana mimi na Afrika naita dunia ya pili kule. Huko hela huko hakuna chochote. Hatujui tufanyalo. Hatujui tufanyalo.
Yaani Simba inafanya ukubwa kama hivi.
Wewe mtu dakika kasoro dakika chache unaahirisha mechi. Saa fulani umesema mechi ipo. Saa fulani unakuja kusema mechi hakuna. Watu waishakuja. Wewe mtu mwenye akili timamu unafanya hivyo? Alafu msomi. Tuache hii mambo ya kubebana bebana ya Julius bwana. Anamtoa mtu hapa anampeleka pale, anaharibu, anamtoa hapa. Hamna. Hiyo tuache, tufanye kweli. Sisi tunataka sasa soka liwe kweli. Haturudi nyuma ngo mpaka wale watoe jibu.
Bwana, katika michezo yote ambayo Simba amecheza kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club amepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya CS Constantine wa ugenini. Badala ya hapo mnyama alitembeza kichapo
Na Almasi unasahau vipi katika liwa 2-2 na Almasi.
mpaka anapokuja kufikia hapa. Na mchezo dhidi ya Al Masry anatoka kule 2-2, anasawazisha, anavuka, anaondoka. Hii kwa Simba inaonekana tangu wakati inaanza kwa usajili mlionekana kama mkiiponda, hawawezi kusajili wachezaji takriban 10 wageni, alafu wanakuja kukliki kwenye mfumo.
Sio mimi. Sio mimi. Kwanza nakukataa, sio mimi.
Na kukumbusheni kwenye nukuu zangu mzee Chembela,
Mimi nakukataa, sio mimi.
uliniambia hawezi kuchukua ubingwa.
Ndio nakwambiaje? Mimi na kwani kishachukua? Kachukua.
Wewe unafikiri Simba akiliona kombe lile
Uje mimi nimekwambia uje kuniuliza jibu mwisho. Usiniulize sasa hivi, kuniuliza sasa hivi jibu litakuwa bado lile lile tu. Nasemaje? Kachukua?
bado?
Hajachukua. Sasa wewe umemtafasiri Simba.
Ila kauli mbiu ambayo wamekuja nayo wanasema hili tunabeba.
Simba umemtafasiri hivyo. Huyo anacheza naye kafungwa mechi ngapi?
Au katembea, kafungwa jana.
Mechi moja jana goli moja. Lakini mechi zilizobakia zote katembeza kichapo. Unasemaje? Ndio anakutana naye sasa. Unasemaje? Alafu yule keshachukua mpaka ubingwa wa kikombe hiki. Unasemaje? Anajua utamu wake na ubaya wake. Unasemaje sasa?
Sasa Simba wenyewe Simba wameandika wanataka kucheza Super Cup. Ndio mawazo yao, wanataka kucheza Super Cup.
Sawa. Haina mushkeli.
Mimi nataka nijiulize kitu kimoja mzee wangu, na kia nikisikia kutoka kwenu mashabiki. Mnadhani ya kwamba Simba ikichukua kombe la shirikisho barani Afrika, nyinyi wananchi mtakuwa mna hali gani haswa pale watano wanapokuwa wamechukua kombe?
Kwanza mimi nataka urekebishe kauli yako. Mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama halisi. Na kadi yangu iko hai. Kwa hiyo badilisha kauli yako kwangu.
Nyinyi mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans.
Nani? Mimi sio shabiki. Mimi sio shabiki, mimi mwanachama. Hapo umesema sawa sawa. Nasema hivi, sisi japokuwa tunajisikia vibaya, lakini wao tayari ndio washachukua. Huna budi. Nilimjibu jamaa mmoja pale kwamba wewe unapewa kamera hii na bosi wako. Mimi hata kama nitachukia, lakini ushafanyaje? Ushapewa. Kwa hiyo siwezi kukunyang'anya, siwezi kufanya chochote. Na hao kama watachukua kikombe, ni uwezo waloufanya, wametumia na umoja waliokuwa nao, wameshikamana, wameleta kombe. Itabaki watucharule tu, wafanye wanavyotaka kutusema, umeona? Lakini kikombe wamefanyaje? Wameleta.
Bwana, mtawasema
Lakini sasa mimi nawaambiaje? Mpira ni dakika 90 hata huko duniani huko. Huyu mtu wa dakika 90 anaua watu. Kasoro sekunde moja mtu anapigwa. Matokeo yake watu wanakufa.
Mzee Chembela, kabla sijarudi kwako, nataka mnaona Simba kuchukua ubingwa msimu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Simba anachukua ubingwa. Anachukua ubingwa.
Yanga alifeli wapi haswa msimu huu?
Sasa Yanga alifeli wapi? Hilo shauri la Yanga na viongozi wao. Mimi siwezi kulijibia. Walipofeli wao, sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba nyinyi mlifeli hapa.
Walipofeli?
Wao tunataka kuonyesha nyinyi mlifeli hapa.
Ila nyinyi mnataka kwenda kusawazisha.
Sisi tunasawazisha makosa yao. Siku zote wanafanya madudu, sisi ndio tunasawazisha.
Siku zote?
Wanafanya madudu, sisi ndio tunasawazisha.
Yapi hayo?
Mfano, Simba inapeleka timu 4. Walikuwa wanashiriki hawa mabwana. Kweli si kweli? Je, waliweza kufanikiwa kupeleka timu 4?
Tuulize. Nyinyi mlifanikiwa?
Unasemaje?
Mlifanikiwa kupeleka
Semaje?
Simba inapeleka timu nne kwa mara ya kwanza kwa msimu wa kwanza kwa pointi alizozibeba. Sawa, Yanga alishawahi kufanya hilo jambo.
Pointi alizozibeba za kwake peke yake, mwambie ajibu.
Za kwako peke yako?
Pointi alizozibeba Simba zilikuwa ni pointi nyingi za kwake.
Sasa ndo nini sasa? Zingekuwa za kwake tu ndo nyingi. Ngoja, zingekuwa za kwake tu ndo nyingi. Angepeleka timu nne?
Pointi nyingi ni za kwake.
Angepelekaje? Bana mimi usiniunganishe kuongea na watu wajinga.
Nisikilize, ngoja kwanza Chembela usikimbie.
Usiniunganishe na watu wajinga.
Tuendelee.
10 haiwezi kuwa 10 kama zijakuwa mbili zikaongezeka. Mwenda wazimu nini? Achana na mimi. Achana na mimi.
Ananikimbia.
Sio namkimbia. Mimi siwezi kuongea na mtu asiokuwa na akili.
Anakuweka sawa.
Kwa sababu nini? Anasema Simba yeye ndo kawapeleka timu, kazipeleka timu nne. Kazipelekaje? Ajibu swali.
Umezipelekaje?
Kapeleka kwa kuongeza pointi nyingi.
Za nani?
Za kwake yeye.
Ziongezeka pointi za nani?
Za Simba.
Si ndio kwambia huyu mpumbavu hajui mpira. Huyu haelewi chochote huyu. Hebu mtafute mtu.
Hebu mueleweshe.
Tafuta mtu mwingine nije kuongea naye. Tafuta mtu mwingine nije kuongea naye.
Huyu ananikimbia.
Sio namkimbia. Brother, huwezi kuwa na 40,000 na kuna kitu kinatakiwa kinunuliwe 100,000. Bila kuwa na 40,000 wewe ile 100,000 utaipataje? Utakipata hicho kitu? Sasa mimi namuuliza, yeye sawa alikuwa na pointi nyingi, alikuwa na ngapi?
Pointi zangu. Sasa unataka nikutajie sasa?
Usinipeleke na watu hao bana.
Bwana
Ngapi? Usinipeleke na watu kama hao. Simba kapeleka pointi 4. Kapeleka timu 4. Yeye alikuwa na ngapi? Na pointi zilikuwa zinatakiwa ngapi?
Shida ni pointi zimefika lakini wameenda timu 4.
Zimefika kwa namna gani?
Simba, Yanga na Mungu akachangia na Azam naye pia.
Mwambie huyu. Mwambie huyu. Sio Simba kapeleka. Sio Simba kapeleka.
Naye pia kahusika.
Sio Simba kapeleka. Na Mungu kahusika, Yanga kahusika na Simba kahusika. Na Azam kahusika. Simba kapeleka timu 4.
Na biashara naye kahusika.
Kama ndo hivyo yeye anachosema, yes anasema
na biashara yeye ya mara hiyo. Uone. Simba kapeleka timu 4. Wewe hujui chochote bwana Bichi. Hajui chochote.
Yeye anasema kapeleka timu 4. Yeye anasema kapeleka timu 4. Kama kapeleka timu 4 alitumia nguvu yeye. Hata yeye kufika finali katumia mgongo wa Yanga sababu ndo kaonyesha njia. Sio kafika finali jana.
Finali.
Sikaonyesha mgongo.
Sawa, ngoja basi. Tatizo wewe na hapa wanapiga kelele. Twende basi kwenye fact. Twende kwenye fact. Hawa kwenye fact hawataki. Nimeuliza swali, fact hawataki. Sisi tunasafisha. Sawa. Sisi tunasafisha uchafu ambao unaotembea. Uchafu ambao uliokuwepo.
Uchafu tumesafisha sisi wa robo wa misimu mitano wa kwake tumesafisha sisi. Uchafu wote aliofanywa wa misimu mitano ya robo tumesafisha sisi. Ndio yeye anapita. Yeye alikuwa anaweka vinyesi huyu azoi mtu. Sisi tumezoa ukubwa wetu, tumezoa. Kwa ajili ya ukubwa wetu tumezoa. Leo kapita kaenda finali baada ya kusafisha njia, miiba, mashimo yote tumetoa sisi. Huyu anaongea nini?
Kwenye klabu bingwa
Ngoja nimuulize. Wewe Simba.
Uchafu upi?
Wewe Simba, ngoja kwanza wewe, ngoja wewe Simba. Ngoja kwanza wewe Simba.
Hakuna mafanikio ya robo finali kwenye timu duniani Hakuna.
kote.
Moja, mbili.
Bana, huyu si Simba. Huyu si Simba. Mara ngapi unacheza finali?
Nani?
Wewe unapata nini?
Kucheza finali ya nini?
Ya shirikisho.
Kwa misimu mingapi?
Wao walikuwa wanaweka uchafu.
Nimekuuliza mara ya ngapi?
Simba ndo msimu wake wa kwanza kuingia shirikisho. Ukiacha huko nyuma misimu ambayo anaotolewa kwenye 16 nini nini nini, hiyo huwezi kuihesabia. Sawa. Lakini kwa Simba na Yanga kwa misimu hii ni mara
Yanga kuingia shirikisho msimu wangapi?
Mmoja.
Sasa wao sema wa kwanza mmoja maana yake nini?
Si mmoja.
Wewe umeingia mingapi?
Mmoja.
Miwili. Mmoja bibi. Umeenda kukung'utwa South Africa ilikuwa nini?
Orlando.
Orlando anakulima ilikuwa nini ile? Na mmepigwa na faini kule kuchoma uwanja South Africa ilikuwa nini? Ilikuwa klabu bingwa ile?
Unaona matatizo haya?
Haki ya Mungu hamna mtu.
Unaona matatizo haya? Wanakutoa wale Makilikili, unapigwa chuma 3-1 Taifa, umeshinda kule Botswana goli 2, ilikuwa nini?
Unapenda kutania? Haki ya Mungu hamna mtu.
Unadondokea wapi?
Huyu bogas kabisa.
Unaona matatizo haya?
Moto
Amesahau.
Hajui.
Amesahau.
Mpira haujui.
Makilikili wamempiga 3 Taifa, anaondoka shirikisho, anaingia robo finali.
Huyu mpira haujui. Anaongea kwa sababu kuongea Simba yake. Mpira haujui.
Mimi nataka nijiulize kitu.